MCL Digital.
Za karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vimeweza kubaini na kuwakamata wahujumu wa uchumi wanaotengeneza na kusambaza noti bandia. Hili ni kosa kubwa kisheria na wananchi wote wanatahadharishwa kuwa makini wanapokuwa wanapokea fedha hata kama ni zawadi. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kutambua alama za usalama kwenye fedha zetu, ambapo serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania na vyombo vya habari itaendelea kutoa elimu ya utambuzi wa alama za usalama zilizopo kwenye noti halali ili kuwawezesha wananchi kuweza kutambua noti bandia kwa urahisi na pia namna ya kutoa taarifa ya uwepo wa fedha bandia. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya serikali napenda kuwapongeza sana viongozi, watendaji na maafisa wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia vyombo vyote vya ulinzi na usalama, taasisi na wananchi wazalendo waliotuletea taarifa muhimu ambao kwa pamoja waliiwezesha serikali kuwafuatilia kimya kimya na hatimaye kuwatia mbaroni wahalifu hao. Aidha, napenda nitambue hadharani mchango mzuri sana wa viongozi wachache katika zoezi hilo, akiwemo Mheshimiwa Ole Sabaya, mkuu wa wilaya ya Hai, na Mheshimiwa Kanali Anange Simon, mkuu wa wilaya ya Kasulu. Nataka kusisitiza hapa kuwa serikali itaendelea kuwasaka, kufuatilia nyendo na mitandao yao yote, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali sana wale wote wanaojihusisha na uhalifu huu kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2084, The Economic and Organized Crime Control Act 1984. Na hiyo itajumuisha hata wale watakaokutwa na fedha hizo bandia. Hivyo narudia tena kuwatahadharisha wananchi wote, mabenki yote na wale wanaotoa huduma za kutuma au kupokea fedha kupitia simu za kiganjani, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, T-Pesa na hizi pesa, wawe makini sana na pia wawe wepesi wa kutoa taarifa kuhusu watu wanaotengeneza na wanaosambaza fedha bandia ili watiwe nguvuni na kupata cha moto wa volkano.
Subscribe MCL Digital.